Positive.
Mara baada ya hapo jana kutokea vurugu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya dakika 90 za mchezo kutamatika, uongozi wa Simba umetoka hadharani na kuzungumza au kutoa tamko kuhusiana na yale ambayo yaliyojitokeza. Kubwa zaidi, taarifa kwa umma ya Simba inasema kwamba klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 Disemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi na CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi stewards pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tutaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya ligi ya Afrika, African Football League mwaka 2023. Aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka Afrika CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimchezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa, kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Tukio walilolifanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuruhusu CS Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki. Klabu yetu inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Imetolewa na Zubeda H. Sakuru, kaimu mtendaji mkuu klabu ya Simba, tarehe 16 Disemba 2024. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Simba wakitoa tamko kuhusiana na mambo ambayo yamejitokeza nje ya uwanja mara baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kutamatika.